Keti hapo umeboeka na waza nini?
Ah, hujui bana kesho ni Idi.
Ah, kwa hivyo kama ni Idi watakiwa furahi, wawaza nini?
Sio hivyo, sina mavazi za kuvaa na kesho hata naenda baharini au Makadara na sina mtu wa kunisimamia.
Kuhusu hilo hata usijali bana, mimi nina plani hapa.
Plani gani Hadija?
Twaenda tukiomba mkono wa Eid, alafu twaenda panua nguo change, twajienjoy.
Wazo zuri sana Hadija.
Tujipe basi.
Mimi pale nyumbani nina kanzu mbili, nitaka kuuza moja.
Ah, ataka kuuza tena?
Eh, nitaka kuuza.
Basi mimi kanzu moja.
Ah, yes, siwezi kupa kanzu moja. Wewe mwenyewe wasikia.
Nipe.
Wewe mwenyewe wasikia nataka kuuza ili hizo pesa niongeze mahali. Unajua Idi kesho.
Basi nipe mimi hiyo kanzu.
Ah, yes bwana, wewe mwenyewe wasikia nataka kuuza niongeze mahali hiyo pesa hapa na zangu kwa kuuza.
Nipe mimi.
Ah, yes bwana. Tutafute mtu anunue kanzu, nichukue zangu nikupe chako alafu ndio uongeze kanzu yako. Si sawa? Hapo yake.
Poa, wasemaje? Unajua mapema ndo best.
Kuhusu nini sasa?
Zi, kwani hujui kama kesho ni Idi?
Ah, nimesahau. Sasa tupange twende wapi? Nyali au Mama Ngina?
Hapana, huko tumetembea sana, nataka tubadilishe safari hii. Mimi na pesa nyingi, nataka tutembee kila mahali.
Mimi aga napewa pesa nyingi sana.
Mariamu, mbona uchangii mada ama una pesa ni?
Nani mimi? Eh, wewe. Nina pesa lakini nazipangia mambo za heri.
Heri gani hiyo? Twende tukajienjoy ama utakuleta ugumu wako.
Wewe huwa ni mshamba, si wazazi wako waliokusolea. Wazima gani wanitolewa wakati ninazo za kutoa?
Achana hadi kwa mtu wa ustadi, twende katafute na Athmani na Hadija.
Semaji sasa, ona. Mbona mnafurahi mama, mshaanza kujiandaa na mambo ya kesho.
Unajua kesho tena Idi.
Ah, alafu ona pale mimi na kanzu nataka kuuza, lakini sioni kama nitapata mteja.
Ah, uza kanzu? Basi kama uza kanzu aminia mpe Athumani ana.
Athumani ana? Eh. Pia yule alikuwa anataka.
Ah, basi sasa sisi tufike pale basi. Sawa. Tutapatana.
Nimefanya vizuri kuona na kuambia.
Zama ndani, sema kabisa sasa.
Semaje kuhusu kesho?
Wewe nani lijoto liza kuhusu Idi hapa? Sema.
Swaiba Idi. Ngoja mwanzo nimalize nikupe ubuyu.
Hata nataka kumwambia kuhusu Mariam.
Sema.
Mariam akataa kwenda bichi.
Nini? Mariam huyu huyu ninayemjua? Siku zote tumpanga alafu akataa kwenda. Ehe, wewe mbea mkubwa kizabizamina. Tulipangana nini?
Kuna nini?
Usiniulize kwani kuna nini? Tulipangana nini na umwambia nini hawa?
Pesa zangu anatumia kutoa zaka na nikibakisha wanaenda hospitali kuangalia wagonjwa.
Hospitalini. Hao wagonjwa ni wenu? Ni wa kwenu? Hao wagonjwa ni wa kwenu? Jibu maswali na kuuliza. Yaani wewe tumpangana, yaani Mariam kumbe wewe ni kutoka Idi iliyopita mpaka leo. Alafu yani imefika leo, kesho Idi tuenda zetu wageuka Mariam. Jibu, usiniangalie hivyo.
Ona mwacheni ashakataa.
Umesema ustadhi wenu alikwambia hivyo, si ndio? Twende kwa ustadhi wenu. Nasikia uko sakata ndio mwambia Mariam asiende bichi na sisi akatoza katufiti na angalia wagonjwa ni wa kwao.
Samani binti, salamu pia ni muhimu.
Nikome tukuja hapa kupena salamu.
Binti yetu nani? Sikiza Hadija nikuelezee. Aliyokuambia huyo Mariam si mambo ambayo ni uongo, ni ya kweli kabisa.
Kuhusu zakatul fitri na kuhusu kutembelea wagonjwa, lakini nataka nikuelimishe kimoja kati ya hivi.
Mimi pia nataka kuelimishe. Tunkuja hapa kuelezana mambo hizo maneno. Ama nikuja hapo unaambia kwa nini mambo yaenda akaangalia wagonjwa?
Si ndo sababu kuu iliyokufanya wewe kumchukua Mariam kuandamana mpaka kwangu? Acha nikuelezee. Waona kutembelea wagonjwa kuna fadhila nyingi sana ambazo wewe nahitaji pia uzijue, na pia kama ni mambo kutoa zakatul fitri, yeye alivyokuambia hivyo alimaanisha huyu ni mtu ambaye anaweza toa sadaka, lakini zakatul fitri ni pale kama nyumbani kwao ana watu wakubwa ama mzazi wake wenye ambao wamemzidi umri, ni bora wao wamtolee. Na pia kama yeye ameamua kutoa Idul Fitri, basi ni sawa sawa. Sasa hii nimuelezee kwamba ni sadaka ndo anafaa atoe, kwa sababu bado ni binti mdogo. Hasa wewe swali lako lilikuwa gani hapo, ama wasiwasi wako mkubwa hasa ulikuwa upi?
Sitaki mwambie Mariamu aende akatembelea wagonjwa. Wewe wagonjwa wangu wa kwenu? Hai, wewe uko mtumwa.
Binti, sidhani kama umenielewa.
Ah, kwenda zako huko.
Natumai pia.
Ah.
Hivyo ustadi, nini maana zakatul fitri?
Naam, swali zuri sana hilo Abdul. Zuri sana, swali zuri. Naam, zakatul fitri hii ni zaka ambayo muda mwingi hutolewa wakati Ramadhani inaendelea kuisha. Kipi ambacho najaribu kumaanisha hapa ni kwamba kila msimu wa Ramadhani unapokuja huwa kuna kikomo ambacho ni lazima Ramadhani ifike kikomo, na kikomo kile kinapokuja ndo kesho yake huwa ni Eid. Lakini kabla ya ile Eid kuna siku maalum ambayo ama masaa maalum huwa yanapaswa mtu atoe Eid al-Fitr, na huwa yatolewa kabla ya swala ya Eid haijaswaliwa asubuhi.
Ustadi, umesema kwamba zakatul fitri yatolewa na wazazi ama mtu mzima. Na je, mbona Mariam amekataa kutoa zakatul fitri na yeye ni mdogo?
Naam, na pia kabla hatujakuja kwenye swali lake Mariam, ni kwamba ningependa pia mjue, si wewe peke yako, bali hata kila mtu aweze kujua. Pindi unapotoa zakatul fitri, ujue kwenye funga yako Allah huwa siku zote wewe wafunga ili Allah atakabali ile funga yako. Na huwa mwanadamu siku zote ana wasiwasi, je, funga yangu mimi imefika kwa Allah? Je, funga yangu imekubalika kwa Allah? Kwa hiyo kutoa wasiwasi ule ndiposa ikaletwa Idul Fitri. Hiyo Idul Fitri ndani yake kuna zakatul fitri. Ile zaka unapotoa huwa inajaribu kuondoa yale makosa madogo madogo yaliyoweza kukumbana kwenye ule wakati wa Ramadhani, ambao pengine angeletea kuhitilafiana na Ramadhani yako, somo yako pengine kuswihi. Hasa yale makosa madogo madogo ambayo yako pale ndani, ukitoa zakatul fitri yanaweza kuzibu yale mashimo yako, na kwa Allah basi ujue jaza yako iko kwa Allah, na una pia matarajio makubwa kwa Allah atakutakabali pia zakatul fitri yako. Na pia kama walivyofanya maswahaba walipokuwa wao hizo enzi zao wakati wa Mtume, walikuwa wakifunga lakini wana shauku kubwa, je, Allah ameridhia funga yangu? Naam, kuna jambo gani la heri zaidi ambalo nafaa nifanye? Wao hukaa miezi 6 mizima. Kwa hiyo yamaanisha wasiwasi wao mpaka kibidi miezi 6 imeisha, imeshikana na Ramadhani nyingine. Yaani inamaanisha nini kusema hivi? Mambo ya heri tuzidi kufanya kila siku na tuwe na hofu kuwa je, hili ninalolifanya Mwenyezi Mungu limemridhia, amelitakabali. Kwa hiyo kutoa shauku kama zile ndiposa ikaletwa hii zakatul fitri. Zakatul fitri ukitoa, Mwenyezi Mungu huwa na ule wepesi wa kukuondolea yale makosa yako madogo madogo. Namna pili, tukirudi kwenye swali la Mariam. Mariam kutoa zakatul fitri, yeye bado umri wake haujafika, haujawadia, ni mdogo. Na pia zakatul fitri kwake yeye inafaa kutolewa na yule mtu ambaye anamsimamia ama wazazi wake ambao wako nao, mtu yote ambaye anamsimamia amemzidi umri. Na pia kama amejitolea kwa atatoa zakatul fitri, basi ni bora zaidi, kwa sababu si unajua siku hizi mapema ndo best, anapata ule uzoefu wa kuwa anatoa, lakini bora zaidi wa kufanya akitoa ninyo, akitoa sadaka, hilo pia ni jambo la heri, kwa sababu anajizoesha, anapotoa nafsi yake pia waga yamtakasa. Anatoa, anazoea, anakuwa na mienendo kuwa, anakuwa na akili ya kuwa mimi napaswa nitoe kuliko kupokea zaidi. Naye Allah basi pale pale humwajalia na akampatia kila baraka anazozitaka. Maanake kwenye jambo lake Allah huwa amelitakabali kila kitu.
Je, ustadi, inastahili kutoa pesa ama chakula katika zakatul fitri?
Na kuhusu swali la kuwa ni jinsi gani hii zakatul fitri inaweza tolewa, aidha pesa ama chakula, ama kama ulivyoendelea zaidi ukasema kuwa ni kiwango gani ambacho mtu huwa anapaswa sana sana atoe. Naam, inakuja hivi. Kama ni aina ya kitu ambacho kinatolewa sana sana, kama Mtume na maswahaba zake waliprefer sana kupeana chakula, aidha tende, Mtwaje mtama, yani aina ya chakula ama chakula ambacho ni cha mji sana sana. Pesa wakati ule pesa zilikuwa wa enzi za mitume, lakini hakuna hata siku mtume ashaitoa sarafu ama maswahaba zake washaitoa. Kwa hiyo ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba sana sana kinachotolewa ni chakula. Na kuhusu kiwango, kiwango siku zote huwa ni 3 kasorobo. 3 kasorobo, na uhakikishe pia una umakini fulani ambao uko hapa ndani. Namaanisha nini nikisema hivi? Chakula, kama umeamua kutoa chakula kwa wale watu ambao wanapaswa kupewa zaka, maanake ni watu maalum, si kila mtu. Kwa wale watu ambao wanafaa kupewa zaka, kama ni chakula umeamua kutoa, basi uhakikishe chakula kile ni kile ambacho wewe wala wewe, si wewe wala mchele basmati ama hizo Fatma. Wasema wale watu ambao wanafaa watoe Eid al-Fitri, wewe waenda wachukua mchele kitumbo, hizi ambazo hata ukiweka mdomoni mtu kutafuna ni shida. Hapana, kwa sababu wakati ule yule ambaye umempa na nyinyi, yani kama ni fukara, maskini na tajiri, wakati ule wanafaa wale chakula ambacho kiko sawa, yani ni siku ya usawia wakati ule. Kwa hiyo ukiamua kufanya mambo mazuri kumpatia, mpe kile kitu ambacho wewe mwenyewe kinakuridhisha, nyumbani kwako kinaliwa, ndio pasa ukimpa pia naye aridhie. Naam, kwa hilo natumai nimekujibu na umenielewa Abdul.
Tafadhali ustadhi, naomba unielezee kwa urefu, mtu akiendelea kutembelea wagonjwa huwa kwaje?
Naam, na kwenye swali lako hili la kuwa kuna fadhila gani kutembelea wagonjwa? Mashallah, swali zuri sana hili. Acha sasa nikupatie fadhila za kutembelea wagonjwa. Pindi mtu anapoamua kutembelea wagonjwa, basi kuna kheri kubwa sana ambazo yeye huwa yazipata kutoka kwa Allah. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba kuna wagonjwa wengi sana hospitalini, na fadhila moja kati ya mgonjwa anazopata ni kwamba unapomtembelea, basi huwa na ile kwenye moyo wake ameridhia kuwa hata mimi kumbe kuna watu ambao wanaweza nitembelea, yani hupata shifaa kwa haraka. Pili, umeacha shughuli zako nyingi sana, huenda kuna mkwenu ama hakuna mkwenu, lakini wewe umeamua umtembelee mgonjwa. Huwa kuna mambo mengi ambayo yeye huwa anasikia raha kumhusu, na Allah anapenda na anaridhia jambo hilo, kwa sababu umeacha shughuli nyingi. Kuna watu wameamua kwenda sherehe, kuna siku hizi mabinti wengi ama vijana wengi wa siku hizi, hizi mambo na beach party sijui nini nini, wewe umeacha yote hayo, lakini umeamua umridhishe Allah, na ukimridhisha Allah basi ujue kuna mambo makubwa Allah atakufanyia. Kwa hiyo kutembelea wagonjwa ni jambo zuri sana. Na pili, unapotembelea wagonjwa huwa malaika kila unapotembea wanakuombea msamaha kwa Allah. Allah msamehe mja huyu. Kuna mambo mengi wanakuombea. Na pia fadhila nyingine za wagonjwa ni kwamba unapomtembelea kuna utu huwa unaojenga ndani ya moyo wako. Hakuna siku utaishi kwa na kibri ama madharau, yani inaondoa yale mambo ambayo huwaga hayamridhishi Mwenyezi Mungu, yani ni mambo ya shetani. Shetani siku zote yuko mbio kumwangamiza mwanadamu, lakini wewe utakuwa Allah yakuepusha na mambo kama haya, maanake moyo wako umelainika. Allah amekuajalia kwa yale mambo mazuri unayoyafanya, basi anazidi kukuzidishia na wewe pia unaishi kwenye njia za heri. Na pia kila unapotembelea wagonjwa usisahau kuomba dua. Kuna dua zilizokithiri ni namna gani ya kuombea wagonjwa nao pia upate shifa. Na kama pia wengine wamefariki huku, kuna mahali pengi ombee tia tilie pia dua ukipita karibu na makaburi, hizo pia ni neema wapate. Tia dua kama umeenda bahati mbaya, tia dua ukipita. Yani hizo ni heri unazozifanya. Na kuna heri nyingi sana hapo ndani huwa unazipata pindi unapofanya mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri nyinyi ni watoto wadogo sana, ni kama dada zanguni na ndugu zanguni, makaka zangu, na ningependa kuwahusia haya mambo haya. Fanyeni mambo na mcheni Allah, kuweni na hofu kwa Allah, kuweni na huba kwake yeye, kwa sababu masahaba walikuwa wamesahibiana na mtume kisawasawa, walifuata kila mtume alichofanya. Ndio maana tunaambiwa ukifuata hadithi ambayo ni sunna na ukifuata na Qur'an, hakika wewe ni miongoni na watu walioongoka. Allah ameridhia mwenyewe amesema, na Allah pia yeye ndo mjuzi zaidi. Kwa hiyo fanya na uamini kuwa kesho atakulipa. Usiwe na hofu kwa haizi nilipa, kuwa na hofu na takwa kwa Allah yupo na atakufanyia mambo yote haya. Naam, wanangu ama ndugu zanguni, pia ningependa kwa dada yenu yule Khadija ambaye nadhani ni shaitani. Mambo kama yale huwa ni shaitani, huwa yanampitilishia, na shaitani siku zote yuko mbio kuharibu akili za binadamu, hasa hasa nyinyi ambao ni wadogo sana ama mayouth, chembelecho anaposema wazungu wa mayouth, watu ambao aji zao ni sawa, yani hawajapitisha miaka 30 kuendelea mbele huko. Shetani huwa yuko mbio na ile ajaribu kwa maana yake anajua akiwashika vijana shaharibu umma, maana yake vijana Ndio Waislamu wanaojenga nguzo za kesho. Naam, na pia ningependa mkaweze kumlingania nilivyoweza kuwalingania nyinyi, aweze kufanya mambo ya heri. Na natumai pia mkifanya hivyo na nyinyi pia mtapata jaza kwa Allah. Fanyeni mambo mema, ukipata ilmu mbora wenu zaidi yenu ni yule anayepata ilmu na kwenda kumgaia mwenzake pia naye apate zaidi, naye pia naye zidi kumpatia mwenzake. Kwa hiyo mkimwona mlinganieni kwa njia za heri na mumpe subra. Kama mmemwona kichwa chake kimefura, basi ujue ni shetani amemkalia. Mpeni subra, atarudi tu, na mumombe kwa Allah pia amgeuze mwenendo yake, na pia nyinyi mzidi kuomba Allah awaweke kwenye njia zilizoongoka, asiwahi kuwapotelesha na njia za shetani. Kwa hiyo binti Mariam, nimesikia raha sana ndani ya moyo wangu kuniletea vijana kama hawa wenzako waje wapate ilmu ambao ni manufaa pia kwao. Na pia ulikuwa na wazo ambalo ulisema ulitaka kutoa Eidul Fitri ama zakatul fitri, naam. Basi kama ni jambo la heri zaidi, wewe toa sadaka, maanake umri wako haukuruhusu kutoa hivyo, lakini pia ukitoa sadaka Allah atakujazia. Na pia nyinyi wengine natumai pia mtafuata mienendo ambayo Mariam anaifuata, mtapata jaza yenu kwa Allah. Allah mimi naombea kuwa atawajazia heri na mtakuwa vijana wema, mtapata ilmu zaidi ya ilmu zile ambazo Mwenyezi Mungu alihitaji kwa kila mwanadamu awe nayo, na pia Mwenyezi Mungu atawajalia janna.
Kuna shida gani? Hadija, nini kimetokea? Hebu tuambie.
Mtokeni hapa, mimi hata siamini mtu sio kama mtumwa.
Acha zako wewe. Utuamini mpaka sisi.
Angalia huyu. Kwani na shuleni msindikiza wenzako? Usikii Kiswahili, usikii Kiswahili hicho. Siamini mtu in capital letters.
Tunaweza kutatua.
Ni mtumwa. Ni hivi? Si ni ule Mariamu ule. Maze tumpakadili fresh, usijue kwa tutafaa twende bichi kesho. Maze the D-Day leo kesho tutafaa twende. Eti ule ustadhi ule ameenda, oh, siende kutembea, oh, tabarikiwa, oh, sijui katembelea wagonjwa. Hata mimi namshangaa ule ya control na ustadhi.
Achana na ule ustadhi. Hata mimi pia alifanya mpaka nikakimbia madrasa yake ule ustadhi.
Kwa serious.
Ukweli nilikimbia mpaka madrasa yake ule.
Wewe ndo mtu mazee. Acha mimi niondoke sawa. Aminia twende.
Hadija, Hadija,
Wasemaje wewe naye?
samahani kwa kusumbua, nasikia mwenda Mama Ngina.
Sasa ufanyweje?
Kwani kuna ubaya kwa kukuuliza?
Wewe niulize kama niulize. Unajua nishakoroga na watu wengine alafu hapo haja kuniongezea zako.
Ndio maana umekasirika.
Wewe simama hapo kama unataka kujisikia utaenda kwenu.
Haya, kwa heri.
Ngojeni ngojeni jamaa, atakuja tu.
Basi tuende kwa kina Mariam mwanzo. Lakini Mariam alisema susishwe na hili, si hata kuwa si tukaenda kuogelea.
Nimekutana na Maki Hadija, Maki Hadija akasema hivi Hadija ni mgonjwa.
Ati nini? Hebu tuendeni.
Twendeni huko kwao.
Twendeni hata hivyo jamaa.
Umesikia
تسمع للورى، قدمي تصفق تارة.
Ustadhi, Hadija yuaumwa.
Naam, Hadija. Mariam, naona mkuja umemtembelea mgonjwa leo. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Naam, nyamaza binti, samahani, samahani. Sijakuja hapo kukukwaza. Nyamaza kwanza upoe.
Ustadhi, tafadhali naomba msamaha.
Usijali binti. Samahani, usijali.
Ulivyokuwa Mariam akitembelea wagonjwa, sikujua kwa mgonjwa utakuwa vipi.
Naam, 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 usijali. Ni mitihani tu hiyo, ni mitihani ya Allah. Na hakika kwa mtihani hakuna venye una uwezo wa kuepuka. Tumai pia kuna mafunzo mengi na wenzako mmeyapata kujifunza na hili jambo ambalo ni mtihani tu mdogo mmepewa. Kwa hiyo tufanyeni hivi mabinti na ndugu zangu ni wengine, tumchukueni huyu Hadija tumpelekeni hospitali. Babaji, hebu twende hospitali. Hadija, hebu twende hospitali.